Kwa jina naitwa Leonard Shayo, ni mzaliwa na mkazi wa Tanzania. Leo hii niko mbele yenu kuonyesha ama kuelezea safari yangu toka ilipoanza kuhusiana na mambo ya uhandisi. Mimi ni mhandisi wa mambo ya vifaa umeme au naweza nikasema mambo ya electronics kwa lugha ya kigeni. Nimeanza safari hii toka nikiwa mdogo, kwa maana ya toka niko shule ya msingi. Nimekuwa nikitengeneza na kurepea na kubuni vifaa vya umeme hadi leo hii. Elimu yangu nimefanya elimu ya shule ya msingi na sekondari katika mkoa wa Kilimanjaro, na vile vile nikabahatika kuja Dar es Salaam kufanya elimu yangu ya degree yangu ya kwanza katika chuo cha teknolojia cha Dar es Salaam. Vile vile baada ya hapo nikapata nafasi ya kupata udhamini wa kwenda kusoma katika nchi za wenzetu kule nchi ya Ufini, nilipoweza kupata degree yangu ya pili ama nilipoweza kwenda kufanya degree yangu ya pili ya mambo ya fizikia, fizikia ya mwanga, tunaweza kusema physics of light, kwa maana ya jinsi gani tunavyoweza tukatumia mwanga kwa manufaa ya kibinadamu katika maisha yetu. Lakini kabla ya hapo nilifanya uhandisi ama degree yangu ya ama shahada yangu ya electronics na telecommunication hapo Dar es Salaam Institute of Technology. Hivyo basi katika safari hiyo, baada ya kumaliza elimu yangu, nilipata nafasi ya kuhudumia ama kujihusisha na kazi mbalimbali za uandishi katika mashirika kadhaa hapa nchini na vile vile nje ya nchi kidogo. Huko pia nilipoenda kusoma nilipata nafasi ya kufanya kazi katika mashirika hayo katika maeneo ya uhandisi wa kielektroniki na uhandisi wa kifizikia, kwa maana ya kwamba nimeshiriki katika shughuli nzima zinazohusiana na mambo ya mawasiliano ya kompyuta, mawasiliano ya satellite ambayo pia hiyo ndio tutaiongelea, na mawasiliano ya vifaa vya kiusalama kwa Tanzania na pia kwa nchi ambazo nimepata kushiriki ikiwemo Ufini, ikiwemo na nchi kadhaa za Afrika. Imekuwa muda mrefu sana kufikiria kuhusiana na mambo ya ulimwengu wa satellite. Satellite ni nini? Satellite ni kifaa ama chombo ambacho kinatumwa angani, kinazunguka dunia ama kinazunguka sayari muda wote, masaa 24, kinakaa sehemu ambayo tunasema kwenye orbit ama mzunguko wake. Sasa kifaa hicho kazi yake kubwa ni mawasiliano, kwamba inaweza kama mawasiliano ya TV, mawasiliano ya redio, ama kuangalia hali ya mambo ya hali ya hewa, na pia kuangalia mambo ya taarifa ama kutoa taarifa za mahali. Kwa mfano sisi tunatumia kwenye simu zetu tunatumia mambo ya GPS, tunasema location, kwamba unataka kujua, unataka kwenda sehemu fulani, nataka nijue hiyo sehemu fulani ni umbali gani. Hizo zote, kazi zote hizo zinafanywa na satellite. Kwa hiyo unakuwa na chombo cha kuwasiliana nacho hapa ardhini, tunaweza kusema kwa lugha ya Kiingereza tunasema ground station. Kwa hiyo unawasiliana nacho, kinakupa taarifa hizi. Mbali na hizo taarifa za mambo ya hali ya hewa, mambo ya uoto, mambo ya vilimo, kinatoa taarifa pia mambo ya joto, mambo ya climate change, mabadiliko ya hali ya hewa. Hizi zote ni kazi, baadhi ya kazi. Hata inaweza pia ikagundua kuhusiana na mambo ya matetemeko ya ardhi, mambo ya vimbunga, mambo ya mafuriko, kama hali ya hewa inabadilika kwa kiwango gani na maeneo yapi, watu wa kutoa hizo tahadhari. Nadhani tumeshaweza kusikia kwamba utabiri wa hali ya hewa, vyote hivi vinawezeshwa na vyombo hivi satellite. Kwa hiyo nimesema satellite kwanza ni chombo ambacho kinatengenezwa na mwanadamu, lakini pia satellite inaweza ikawa imetengenezwa na Mungu, ambayo satellite mojawapo ambayo tunaiona kila siku ni mwezi. Mwezi ni natural satellite ambayo tumezaliwa, tumeikuta, inazunguka dunia. Kwa hiyo ni chombo chochote ama tufe lolote linalozunguka sayari. Hiyo ndio tunaweza kusema ndo tafsiri ya satellite. Kwa sasa kwa binadamu tunatumia satellite kama chombo cha kutuwezesha kufanikisha maisha yetu ya kila siku kwa namna moja ama nyingine. Mawasiliano yetu ya TV hayawezi kufanyika bila satellite, kwa maana tunatuma picha kwenye anga ambako satellite ilipo ama kwenye orbit, na picha zile zinatumwa tena ardhini katika eneo tofauti. Kwa hiyo tunaweza kusema ni kama repeater station kwa lugha ya Kiingereza, relay station Hivyo na mambo ya kusoma na kufanya tafiti kuhusiana na majanga mbalimbali ya dunia, ikiwemo mambo ya matetemeko, mambo ya wildfire, yani mioto ya kwenye misitu na vimbunga na kadhalika. Hivyo basi kupitia hapo nimekuwa nikifanya utafiti wangu binafsi na kuhakikisha kwamba jinsi gani tunaweza tukatengeneza vitu kama hivi, jinsi gani na sisi Tanzania tunaweza tukashiriki. Satellite ya kwanza imekuwa rushwa mwaka 1957 na nchi ya Urusi, kipindi hicho ikiwa ni USSR. So unaweza ukaona kwamba kuanzia mwaka 57 mpaka leo nchi kadhaa zimekuwa zikirusha satellite kwa matumizi tofauti tofauti. Na nadhani ni wakati muhimu sasa na Tanzania ikafikiria kuwekeza na kufikia malengo hayo pia na kushiriki kwa sababu ya faida zake ambazo nimezisema. Kwa hiyo sisi kama nchi hatuwezi kukaa kimya wakafanya wengine, ni wakati huu sasa na sisi kufanya. Hivyo basi leo nitakuonyesha prototype ama unaweza kusema engineering model ya satellite ambayo nimejaribu kuijenga kwa muda wa miezi kadhaa sasa, na jinsi gani inavyofanya kazi, na kupitia satellite hii tunaweza tukaona jinsi gani inavyokusanya taarifa na taarifa hizo zinaweza zikatusaidia vipi katika tafiti zetu. Hii ndio maabara ambayo nimeijenga kuanzia tangu 2017. Ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu kuhakikisha kwamba nina sehemu ama nina maabara ama lab ambayo itaniwezesha na itakuwa na vifaa na itaniwezesha mimi kufanikisha mawazo yangu na kuyaleta duniani kwa njia rahisi zaidi, kwamba nanunua vifaa kimoja kimoja, ninaanza kujenga miundombinu huu ambayo kiukweli mawazo yangu yote juu ya ujenzi wa bunifu zangu utarahisishwa. Kwa hiyo kuanzia 2017 nilipokuwa na hili wazo nikasema ni wakati muhimu, nikaanza kununua kama unavyoona baadhi ya vifaa hapa, nikaanza kununua kimoja kimoja. Kuna oscilloscope pale, kuna table power supply, kuna computers, kuna hizi monitors ama screen, kuhakikisha kwamba ninaweza kufanya kazi katika kiwango bora zaidi. Na kwa upande wa satellite, wazo lilivyokuja nikajaribu kushare na marafiki zangu wawili watatu, wakasema okay, ni wazo zuri na ni vyema tukalifanyia kazi. Na nikabuni ili jina la All Space ama Olduvai Space Center. Maana yake ni kwamba Olduvai kama unavyojua ni sehemu ambayo binadamu wa mwanzo zaidi kuishi ameishi eneo hili, na nikaonelea kwamba Olduvai kama yule mwanadamu aliishi muda mapema zaidi, ina maana kwamba nikalichukulia ile eneo kama ni eneo la kisayansi, kwa maana ya kwamba yule alikuwa ni mwanasayansi, aliishi pale na aliishi katika mazingira yale na aliweza kufanikiwa kuishi na kuendeleza jamii yake. Lakini ile historia ikaendelea ikaendelea mpaka sasa hivi tukakutana na mambo ya kwenda Misri mpaka Babilonia mpaka Ugiriki, na sasa hivi taifa linaloongoza kwa mambo ya sayansi ni Marekani. Na mimi chachu hiyo imekuja nikiamini kwamba ni wakati muhimu sasa wa kumrudisha yule mwanasayansi Olduvai ambaye alianza. Nina hakika kabisa mmoja wa wanasayansi wa mwanzo kabisa alitokea Olduvai. Kwa hiyo nikaita Olduvai Space Center. Space Center kwa maana ni kituo cha tafiti za mambo ya anga, na hakika kwamba taifa lolote ambalo limewekeza katika mambo ya anga ndio taifa lenye uwezo mkubwa sana katika nyanja nyingi, nyanja za kivita, nyanja za kiuchumi, nyanja za uvumbuzi wa aina nyingi sana, mambo ya kisayansi. Kwa ndio maana nikaita Olduvai Space Center ambayo kifupi chake ni All Space. OL ni Olduvai, ile SPA ni space na ile CE ni center. Na hiyo nyota hapo pia ina maana yake, na hicho unachokiona kama kisahani ama kiungo Ama ni chombo fulani cha mambo ya space. Nitaelezea pia hiyo baadaye. Napenda nikupitishe hatua kwa hatua ambazo nilifikia kutengeneza satellite yetu. Cha kwanza nilihakikisha kwamba ninapata vifaa vyote husika, kwa maana ya kwamba hardware ikiwemo kwamba uwezo wa kifaa chetu kinaenda kukaa kwenye eneo ambalo hakuna uwezo kuplug kwenye umeme ukapata umeme. Kwa hiyo lazima utengeneze miundombinu ambapo kinazalisha chenyewe na kuhifadhi umeme. Kwa hiyo vifaa vya umeme lazima nivipate, na taarifa, lazima kuwe na taarifa ama hardware ambayo inachakata zile taarifa, kwa maana kama kompyuta tunasema microprocessor. Kwa hiyo kompyuta au tunaziita onboard computer OBC. Kifaa kingine ambacho ni muhimu kiwemo ni zile sensors. Sasa tunaziita sensor ama vitambuzi za zile kazi zote ambazo nimeorodhesha tunataka tufanye kuhusiana na mambo ya climate change. Kwa hiyo lazima kuwe na hizo sensor ambazo pia tunazinunua na kuweza kuziweka pamoja. Na kifaa kingine cha mawasiliano. Kwa hiyo tunasema lazima kuwe na mawasiliano kati ya satellite yetu na kile chombo ambacho tunakusanya hizo taarifa. Kwa mfano kama kikikaa kwenye orbit ama kwenye space, lazima kitume zile taarifa zije duniani. Kwa hiyo radio, unaweza kusema radio ama transmitter. Kwa hiyo kuna kitu tunaita kwamba lazima kuwe na zile telemetry zipate kupita kwenye satellite na kuja duniani. Kwa hiyo hicho ndio mchakato mzima. Kwa hiyo nilianza kwa kudesign kwenye kompyuta. Una design, unachora michoro yako yote kwa kutumia software maalum. Baada ya hapo una print ile design uliyofanya, then unasema una fabricate. Unazifabricate katika mashine nyingine ambayo mashine hiyo kwa hapa sasa hivi hatuna nchini. Kwa hiyo unatuma zile document zinakwenda, wanakusaidia kuzi print na zinakuja katika mfumo huu. Kwa mfano hii hapa. Unaweza kusema hii ni moduli, hii ni moduli moja hapo. Kwa hiyo hii kwa sasa hivi ilikuwa ni majaribio, lakini hii ni moduli moja hapo. Naitengeneza yote kwenye kompyuta, naichora michoro yote na hizi component moja moja unaziweka, halafu naituma katika kampuni inayofanya uzalishaji. Kwa hiyo wananitumia tayari kimeshakamilika hivi baada ya kudesign mimi kwenye kompyuta yangu. Kikisha kuja hivi, kwa hichi ni chombo moja. Kwa mfano hii hapa ni moja ya kompyuta ambazo zipo. Hii ni tayari ni kompyuta ambayo imekamilika, ipo katika satellite yetu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya nini, rapid prototyping. Kwa hiyo kitu kinakuwa kama hivi mwanzo kabla hakijaja katika mfumo huu. Hii ni mashine imetengeneza, lakini hii ni mkono. Naweka vifaa vyangu, nafanya testing hapa, natengeneza circuit yangu kwa mkono, kwa mashine zangu hizo hapo. And then nikisha hakiki kwamba software nani sensor zangu zinafanya kazi na kila kitu, then ninatuma mahali kwenye kampuni zinazozalisha, wananitumia ikiwa imeshakamilika namna hii. Hiyo ni sehemu ya hardware, na vile vile lazima uprogram, lazima ufanye kidogo programming. Hii ni moja ya programu ambazo nimeandika. Kwa mfano hii inahusiana na kuhakikisha kwamba inapata data zote za joto pamoja na pressure, nazipata kutoka kwenye kodi hizi. Na huo ni mfano mmojawapo, na kodi zipo nyingi, na hapa naongelea kwa upande wa software sasa, kwa sababu ukifanya chochote kwenye upande wa hardware unakuja kufanya pia upande wa software. Kwa hiyo na hii ni mfano tu mmojawapo wa kodi ambazo nimeziandika. Kwa wale wanaojua mambo namna ya kufanya programming watakuwa wananielewa vizuri. Kwa hiyo hii ni software na hii inaitwa Microsoft Code. Kwa hiyo ni moja ya nyenzo ambazo nazitumia katika kuandika. Kwa hiyo huu ni mfano mmojawapo wa programming ambazo nilikuwa nafanya. Na baada ya hapa basi nafanya testing, nawasha mashine yangu na kisha kwamba kodi hizi zimeingia kwenye microcontroller yetu ama microprocessor ama onboard computer. Baada ya hapo zinachakatwa na kufanya kazi kama ambavyo kifaa chetu kimedhamiria.
Kifaa chenyewe ama satellite yenyewe ndio hii hapa. Baada ya mchakato mzima tunakuja kupata kitu kama hichi. Hii ni satellite ya ukubwa wa sentimita 10 10 10. Hii ndio satellite ya 1U tunaweza tukasema, ama CubeSat 1U. Lakini kutokana na solar panel hizi nilizoziweka, niliongeza kidogo ukubwa ili solar hizi, I mean paneli hizi ziweze kufit. Kwa hizi paneli hizi zimeongeza takribani sentimita 2.5. Wanahimiza ziwe katika standardi hiyo ili ziweze kuingizwa kwenye roketi na kuweza kuwekwa kwenye kurushwa kwenye orbit husika. Kwa hiyo kiwango cha chini ama kwa standardi hii ni 10 10 10 sentimita, ambapo kinaingizwa kwenye kifaa kingine kinaitwa P-pod ama Poly Pico Orbital Deployer. Tunaweza kusema ama dispenser. Kikiingia kule, hizi ni antena, kinakuwa hivi, kinaingizwa hivi. Kwa kikiingia, kikishafika kwenye orbit husika, hizo kilomita 400 tunasema inawezekana zinafika 400 ama 300 na ama 500 kulinganisha na huyo mhusika anataka aiweke katika orbit ipi. Kinasukumwa, kuna spring fulani kwenye hiyo dispenser, kinatupa kwa nje. Kikitupa kwa nje kinaanza kuelea. Kinaelea na hizi antena, hizi ni antena zinafunguka namna hii. Na zinakuwa hivi hivi. Kwa mfano utaona hii, unaweza kusema kwa nini nimeweka hizi nani za kupimia nani, lakini material yake yanajipinda na kuweza kufunguka bila kuharibu ama bila kujikunja, yanarudi pale pale. Na ndo hizi aina hii ya mfumo huu wa antena wanatumia kwa satellite nyingi za ukubwa huu. Kwa hiyo baada ya kuingia kwenye orbit kinaanza kuzunguka dunia, kinazunguka dunia, kinawasiliana na kitu tunaita ground station kwa kupitia antena hizi. Sasa antena zinatofautiana. Kwa nini nimeweka hizi? Sasa inategemea aina ya frequency ambayo kina operate. Hizi nimeweka mbili kwa sababu kuna redio mbili humu ndani ambazo zina operate katika frequency mbili tofauti. Ndio maana hii ina frequency yake na hii ina frequency yake. Pia antena nyingine ni hii hapa, ambayo hii ni kwa ajili ya GPS ama kuonyesha iko location gani, inatuma taarifa za location kilipo chombo hichi muda wote. Vile vile kama nilivyokwisha kusema kwamba lazima kitengeneze umeme kupitia solar panel hizi, ndipo tunapata, kipiga mwanga ukiingia unazalisha umeme. Baada ya hapo kuna betri ndani unahifadhi umeme. Kwa vile kipo hapa sasa hivi hakipo kwenye space, pia naweza nikachaji ama nikaingiza umeme kupitia umeme wa kawaida. Kwa kuna poti hapa type C, nachomeka ninapata umeme, na hapa kuna RJ45 yani Ethernet kwa ajili ya kupata taarifa kikiwa hapa na kuangalia maendeleo yake. Na hii ni switch yetu ya kuwasha. Kwa hiyo huu ni ufupi tu wa kitu gani ambacho tutakwenda kuangalia na hicho ambacho nimekielezea jinsi gani kinavyofanya kazi. Vile vile kingine, hizi bolt ambazo nimeweka sio tu kwa ajili ya kushikilia hii na kushikilia na kufunga hii, pia vile vile nimeongezea baadhi ya panel ambazo zinakuja kukaa hapa juu, kwa sababu panel nyingi zinazalisha umeme wa kutosha na kwa muda mfupi. Kwa hiyo mbali na hiyo, kikiwa hapa ardhini unaweza kufanya matumizi kikiwa hapo, unaweza kuweka shambani kwako, unaweza kuweka katika mji wako, kikaendelea kukupa taarifa zote ambazo tumezisema zikiwa hapa hapa chini kabla hakijaenda ardhini. So tunachokifanya sasa hivi tutakiwasha na kuangalia jinsi gani hivyo ambavyo vyote tumevisema na tunaweza kuvipata hapa. Hii ndio dashboard yetu kama unavyoiona hapa. Nitakupeleka kwenye taarifa moja kwa moja kama nilivyokwisha kusema pale. Hii hapa ni upande huu maelezo kuhusiana na afya ya betri iliyopo kwenye satellite yetu. Iko 100%, zaidi ya 100%, na ikiwa inashuka, kwa mfano usiku si hakuna umeme ikiwa kwenye orbit, ina maana charge itaendelea kupungua. Kwa hiyo unapata hizo taarifa. Hapa ni kiwango cha, hapa ni altitude, kwamba ni usawa kutoka kwenye bahari, wapi ulipo. Kwa hapa eneo tulilopo tuko mita 172 kutoka usawa wa bahari. Sio mbali sana. Tupo Dar es Salaam, kwa hiyo bahari ipo Dar es Salaam na kifaa chetu maeneo hapa tulipo tuko mita 172.
Kiwango cha temperature cha pressure kiko pia napata majibu yake ni tunasema hectopascal 992. Sasa kwamba kadri unavyozidi kutoka usawa wa bahari, kila mita 100 pressure inapungua. Kutoka usawa wa bahari mita 100 pressure inapungua kwa hectopascal 1. Hapa sasa hivi ni mita 172. Tukiondoka kidogo nje ya mji kwenda kwenye mkoa mwingine ambao uko nyanda za juu kidogo, utaona pressure inapungua. Hivyo ndivyo dunia ilivyo, kwamba kadri unavyozidi kwenda juu ndivyo pressure inapungua. Ule mgandamizo unapungua, ina maana zile air molecules zinapungua, air molecules zikipungua ina maana mgandamizo unakuwa mdogo. Hivyo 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 hivyo, kadri unavyozidi kupanda juu pressure inazidi kupungua. Hapa ndani nadhani utaona kuna kiwango hichi hapa cha humidity 65 kamili asilimia. Ni kiwango kizuri kwa ajili ya kwa afya ya mwanadamu. Unajua ikizidi sana, ikigusa kwenye 80, ina maana hali ya unyevu ni kubwa sana na sio nzuri kwa kiafya. Na pia ikipungua sana pale ni tatizo. Kwa mfano sehemu za nyanda za juu kidogo humidity inapungua, utaanza kuona midomo inakauka, upumuaji muda mwingine inakuwa hivyo. Ama hata ukikaa kwenye AC pia. Kama chombo chetu kulikuwa kuna AC hapa, ningekuonyesha jinsi gani hewa inakuwa na hali ya unyevu ama humidity. Hali kadhalika temperature ama joto inaelezea hapa. Tutafanya practical ndogo tu kuangalia kama chombo chetu kinaweza katupa temperature tofauti zaidi ya hii. Tutachokifanya, tutawasha heater, tutajaribu kupeleka joto, tutaona hizi figure hapa zinabadilika. Kwa hiyo tutawasha heater yetu hapa. Hii ni heater yetu, tunasema hot air gun, inatoa joto. Kwa hiyo ukiangalia utakuja kucompare na hizo figure. Sasa hivi iko 31.5. Kwa hiyo chombo chetu hatutakiwasha sana, hatutakiingiza sana joto. Tutaanza kuona tu kwenye dashboard panabadilika bila kukiunguza. Tunataka tuone jinsi gani temperature itabadilika. Hii ndio nani yetu, sensor zetu zote ziko hapa ndani. Tunakipa joto ama tunaipa joto satellite yetu. Kwa hiyo sasa hivi iko 31.5. Joto likianza kukubali utaanza kuona inabadilika. Sasa hivi 31.6 inaanza kupanda, joto linapanda, linacheza kidogo, na vile vile humidity inabadilika kwa sababu hili ni joto. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine 31.6 bado inachukua muda kidogo, kwa sababu hapa eneo hali ya hewa inabadilika kwa taratibu. Haya, baada ya hapo sasa tunatarajia tuone mabadiliko makubwa yakitokea. 31.6 bado, kumbuka itabadilika 0.7, inabadilika taratibu kadri muda unavyozidi kwenda. Altitude ama umbali kutoka usawa wa bahari haibadiliki wala pressure, kwa sababu kifaa chetu hakijasogea popote. 31.8 itaongezeka hivyo taratibu taratibu taratibu. Kwa mfano ukiangalia hapa kwenye dash, kwenye graph yetu, ukiangalia hapa kwenye graph yetu sasa hivi ni saa 4:42. Tulipoanza kuchoma ama kuongeza joto, unaona graph ilianza kupanda taratibu. Sasa hivi 31.9, lile joto bado lipo. Ina maana chombo chetu kinafanya kazi. Hii hapa ni grafu ya kuonyesha joto kinafanya kazi. Kwa hiyo temperature inaendelea kupanda kwa sababu lile joto pale bado lipo. Hiyo ni upande wa temperature. Tunaenda hapa, kuna kitu kinaitwa magnetic field strength. Hizi ni kile kiwango cha usumaku ambacho niliwaambia kwamba kinazunguka dunia. Hapa pia kuna maelezo mengi na mazuri jinsi gani dunia ilivyoumbwa na maajabu yake, kwamba nguvu za usumaku zinazozalishwa kutoka kwenye katikati mwa dunia ndizo hizo zinazunguka dunia kwa namna moja ama nyingine. Kwa chombo chetu pia kitahusika kuangalia jinsi gani Mabadiliko hayo kinaweza kikayapata na kuonyesha wazi kwamba okay, kumbe dunia ina vitu kama hivyo. Huu ni mfano mmojawapo. Hii dashboard nimeitengeneza ili kuweza kurahisisha usomaji wa hizi taarifa. Taarifa zote unazipata hapa. Taarifa zote unazipata hapa. Kwa hiyo hii nimeita ni Mapinduzi Satellite, itaitwa Mapinduzi Satellite 1 ama 2. 2 ni kwa ajili ya dashboard, lakini Mapinduzi Satellite 1 ni jina la satellite yetu. Na hapa nikaitems kabisa ni Tanzania, kwa sababu hapa ndipo ni satellite ya Tanzania, na hii ni taarifa rasmi kabisa kwamba satellite yetu inafanya kazi kama ilivyodhamiriwa. Na baada ya kugundua hilo, test nyingine ya mwisho, hivi vyote tumevifanya hapa Dar es Salaam, tutavifanya Morogoro, tutavifanya pia na Singida. Kwa kuanza ni testi ya kwanza kuona je, kweli kuna mabadiliko haya ambayo tumedhamiria. Testi ya pili tutakuja kufanya mambo ya range test, umbali tunaweza kupata taarifa hizi. Kumbuka satellite yetu inakwenda kukaa kwenye low earth orbit, yani kilomita takriban 400 mpaka 500 kutoka kwenye sura ya dunia. Je, tunaweza kupata taarifa hizi? Haya, kingine nachoweza kuonyesha, je, redio yetu inatoa hizo signal kutufikia? Na nitakachoweza kufanya, ground station, kompyuta ambayo itakuwa inatumia redio hii hapa tunaita SDR, Software Defined Radio, kwa ajili ya kuamsha. Tunakwenda kufanya jaribio la mwisho sasa kuonyesha kwamba je, kifaa chetu kina mawimbi yanayopashwa. Kwa taarifa zote zile ambazo tumezielezea, tunataka tuzione kwenye kitu kinaitwa radio spectrum, katika mawimbi ya frequency ambazo radio yetu. Kwa software hii inaitwa AirSpy SDR inatuwezesha kuona kweli katika mawimbi yetu yanasafiri katika megahertz 433. Kwa hiyo mawimbi yetu yako hapa. Kwa signal yetu kama utakavyoiona, hichi kinachopanda hapa ndiyo uhalisia wa hichi ninachokisema. Wakati kikiwa kwenye orbit, utakachokuwa unakiona cha kwanza kabisa kuhakikisha kwamba satellite yako iko hai. Unaona hii ndio signal yenyewe imebeba taarifa zote muhimu ambazo nimezitaja hapo awali. Kwa hiyo kila baada ya sekunde kadhaa inatuma namna hii. Kila baada ya sekunde 2 3 unasikia tip tip tip. Ina maana kwamba satellite yetu inafanya kazi na hizo antena zinafanya kazi, kwa maana ya kwamba zina transmit signal hiyo kufika kwenye kifaa cha utambuzi ama ground station. Kwa leo hicho ndo tunachoweza kukisema. Kuna mengi yanakuja. Tunaenda sasa kwenye testing nje ya maabara, kutoka hapa kwenye maabara twende huko mikoani tuone hizi taarifa tunazipata. Baada ya hapo zitafanyika testing kadhaa ikiwemo range test pamoja na testi kadha wa kadha, vile vile kuja kumodify ama kurekebisha tena nyumba ama hiyo structure na kuiweka katika mfumo wa 1U ama 2U. Na vile vile kuna satellite nyingine ndogo zaidi ya hizo tunaweza tukaziongelea baadaye, lakini naweza nikakuonyesha tu boxes ambazo zinatumika. Inaweza ikawa ndogo kwa kiasi hichi. Hii ni size tu ya hii box tunaitengeneza kwenye software, alafu inakwenda hii ni aluminium box. Kwa satellite nyingine ndogo zaidi inaweza ikafikia hapa. Hii ni ya gram mpaka gramu 500, nusu kilo ama gramu 250, inaweza ikafikia hapo. Kwa hiyo chochote kinawezekana. Twende sasa tukafanye majaribio mengine nje ya hapa. Leo tumefunga safari kuja katika safu ya milima ya Uluguru kama unavyoiona nyuma yangu. Ni sehemu fulani iko juu ya kutoka usawa wa bahari.
ambapo itatupa picha kamili ya jinsi gani kifaa chetu kinavyoweza kukusanya data ambazo tumedhamiria kikusanya. Kama satellite iliyoko kwenye orbit inavyofanya kazi, ndivyo hivyo hivyo satellite hii ambayo ni tunasema ni engineering model itavyoweza kufanya kazi na tuweze kukusanya data ambazo nimeweza kuzielezea pale mwanzo tukiwa kwenye karakana yetu. Na satellite yetu iko humu, inaitwa Mapinduzi Sat ama Mapinduzi Satellite 1, na tutakwenda kufungua, tutafanya assembly kila kitu hapa na kuanza kufanya majaribio ya kwanza kabisa. Naweza kusema majaribio ya kwanza Tanzania kufanywa na kampuni ya binafsi, majaribio haya ya satellite ya kwanza. Twendeni tukaangalie nini ambacho kipo, na tumechagua eneo hili kwa kuwa iko juu na tunauona mji vizuri. Satellite yetu hii hapa, nadhani mtaikumbuka, tumeshaielezea sana tukiwa kwenye karakana. Leo tunafanya majaribio ya kwanza, na kitu kingine tutakachokihitaji, tutahitaji configuration cable mapema kabisa ili tuweze kuiwasha. Kwa sasa hivi tumekuja mida kidogo ya jioni na jua linazama, lakini betri yake ina uwezo wa kuhifadhi umeme kwa takriban masaa mpaka 10 hivi bila kutegemea umeme wa jua. So kwa wakati huu tuna hakika kabisa, kwa vile kilikuwa kijawashwa, tuna hakika kwa kiasi kikubwa kwamba umeme uliopo ni wa kutosha kuweza kukusanya taarifa hizi muhimu. Kwa kuanza, tutaianza kwa kuiwasha moja kwa moja. Okay, hapo imewaka. Nadhani utaona kuna taa ndani na kwa juu utaona. Hii tumeshalielezea vizuri kwa kule, na vile vile moja kwa moja ninakwenda kuangalia kwanza afya ya kifaa hichi ambapo tumesafiri nacho tangu Dar es Salaam mpaka hapa. Tunafungua laptop yetu ambayo ndio kwa sasa hivi ndio base station yetu, ama tunaita ground station, ambapo tutaweza kuona taarifa zote za satellite yetu hii. Hivyo basi, baada ya kucheki kwamba tunaita onboard computer inafanya kazi, tunapata majibu kutoka kwenye chombo chetu, na maana baada ya kuiwasha chombo chetu kiko vizuri, kiko sahihi na kipo tayari na kimeshaanza kukusanya data. Hivyo basi mimi nitakachokifanya nitafungua tunaita ukurasa ambao unakuonyesha sensors zote, maana kuna sensor karibia 6 zote zinavyochukua hizo taarifa na kuzihifadhi na kuanza kuzituma. Hizi hapa ndio taarifa za, hii ndio dashboard ya satellite yetu. Kwa hiyo taarifa zote hapa unavyoziona zinaendelea kukusanywa in real time. Na nitarudia tu kwa niaba ambao walikuwa hawakuwepo wakati naelezea hii dashboard mwanzo. Hapa ninachoona ni nini? Taarifa ya kwanza, betri ama umeme ulioko kwenye satellite uko katika kiwango gani? Kama nilivyokwisha kusema pale mwanzo kwamba umeme upo wa kutosha, kuna 101% mpaka sasa hivi. Hapa Kilimani tupo uwanda wa mita 823 kutoka usawa wa bahari. Kwa tupo juu kidogo. Pressure, atmospheric pressure tunaita 918 HPA. Utakumbuka na ile ya Dar es Salaam ilikuwa ngapi, pamoja na Morogoro mjini ilikuwa ngapi. Kiwango cha humidity, kiwango cha maji kilichoko katika hewa tuna 72%. Joto lililoko hapa ni asilimia ni centigrade 25. Hali kadhalika kiwango cha tunasema usumaku. Hii ndio research kubwa sana ambayo kifaa hichi kinafanya kwa sasa hivi, kwamba dunia imezungukwa na nguvu za usumaku ambazo kwa wale wanazojua zinaitwa magnetosphere, ambazo zinatulinda kwa kutokana na ile interaction ya solar, tunasema solar winds na radiation zote na mionzi yote inayotoka kwenye jua.
Okay, satellite yetu inatuonyesha tuko usawa wa mita 1520 kutoka usawa wa bahari, kilomita 1 point ama nukta 52. Joto hapa tuna degree centigrade 28 ama nyuzi 28.6 na inaendelea kubadilika, tuna 27.8. Hali kadhalika tuna micro Tesla 1665. Pressure sio mbaya, tuna 843.8. Nadhani utasikia hiyo sauti. Hiyo sauti ni ya kwamba kuna mawimbi yanatoka pale yanakuja hapa, na dashboard utaiona kama hivi. Ngoja nifanye screen recording kabisa hapa. Okay. Okay. Sawa. Kama tulivyokwisha kuelezea, nadhani utaona tunawasha na redio yetu. Kwa hiyo kwa leo hiyo tu ni message kwamba hichi ambacho tunakiangalia, redio yetu ya VHF ina uwezo ya kupokea mawimbi ya satellite, sio tu hii bali hata ambazo ziko kwenye orbit sasa hivi. Kwa hiyo hicho unachosikia kaka, hiyo ni signal ambayo imetumwa yenye taarifa zote, kama nilivyokushawaambieni pale mwanzo kwamba kutest range tumeweka satellite yetu pale na tunahakikisha kwamba wapi na uwezo wa kufika na wapi tunapata signal kama mlivyokwisha kusikia.
Get in the know, come on and get with us. We've got